KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni 3, 2, 1, 0. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba, karibu sana. Hii ni KASACO Media, mimi naitwa Ishara Update. Leo bwana, nimekusogezea moja kati ya watu ambao tuliishi nao siku nyingi sana katika tasnia ya muziki, lakini tukawa tumewakosa. Sasa hivi wanafanya ujasiriamali na mambo kadhaa. Tunakwenda kupiga naye mastori tuweze kujua nini kilimtoa kwenye muziki na sasa ameingia kwenye biashara kujitafutia maisha hapa na pale kama kawaida. Ni Nyarugusu KASACO Media, naitwa Update. Kaka, hali gani?
Mimi mzima.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu kabisa.
Kama kawa.
Jambo. Kawa.
Umetulia baba?
Nimekaza mzee.
Umeshine.
Mungu ni mwema.
Bei gani umevaa baba?
Kawaida tu Karume.
Karume.
4,000 hii hapa.
Hapo saa.
Hii hapa ni nunua Kongo dola 30 ya ukichange change hivi nahisi kama 70,000 kama sijakosea.
Tajua mtu hapo kuna gusi hapa kaka.
Ya hiyo tu yani.
Kawaida.
Kawaida.
Yes bana, asante sana kwa kunikaribisha na kukubali mwitikio kwa kile ambacho nilihitaji kuzungumza na wewe leo. Kwanza kabisa tungetaka kwa wale ambao sikufahamu wakujue majina kabisa halisia unaitwa nani?
Ya mimi kiuhalisia majina yangu ni Manyema Kalunga.
Manyema Kalunga.
Ndio majina yangu ya, lakini mtaani watu wananijua kwa jina la Bouch B. Yes.
Yes, ni siku nyingi sana hatukuoni mbele za kamera, hatushuhudii ukifanya vile vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya back in days, kuimba vitu kama hizo. Nini hasa kimekutoa huko?
Ya mimi nili move on, unajua kwenye maisha kuna kuamua. Mimi zamani nilikuwa nafanya music lakini nilivyookoka nikawa nimeachana na music ya dunia. Kwa labda nikirudi huko nirudi kwenye gospel. Ya ila sijafikiria. So ni hivyo.
Mbona ghafla tu kutoka kwenye usanii wa kidunia na kuokoka, ni mchakato ulikuwaje hapo katikati?
Ya mtazamo. Kuna vitu vyangu nilikuwa navifanya naona haviendi. So nikiwa kwenye usanii, usanii unanishauri niende kwa waganga ili viende. Lakini all in all nikaja kukuta kwamba ni kama vile tu najirudisha nyuma. Kwa nikaja kugundua kwamba ni bora nimrudie muumba wangu kwa sababu ndo aliyeniumba na kila ninachokimiliki alisema kwamba atanimilikisha kabla mimi sijaamua kukimiliki. So nikaona ni vizuri tu nimrudie yeye ili nivimiliki vizuri sasa.
Yes, asante sana. Kuacha kuimba hakujafanya kupoteza uhusiano na wasanii wengine ambao uliwaacha kwenye tasnia hiyo?
Kuimba hakujapoteza uhusiano, lakini ukaribu kidogo umepungua kwa sababu wao wapo kwenye dunia nyingine na mimi nipo kwenye dunia nyingine. Lakini inapofika hatua ya kukutana, labda niwaambie kitu kuhusiana na ambako niko mimi, ya hapo ndo tunakutana.
Yeah.
Lakini sidhani kama wao wanaweza kaniambia nini kuhusiana na kule ambako nimetoka, kwa sababu napajua. Kwa hiyo mimi ndo nawaambia sasa huko ambako nipo kuna rahisi, kuko hiki na hiki, kwa mje huku. Kwa tunakutana kwenye majadili, kwenye mjadala kama huo. Yeah.
Ni msanii gani ambaye alijaribu kutumia nguvu kukurudisha kwenye ulimwengu ambao wewe mpaka sasa haupo kabisa?
Hakuna msanii ambao alitumia kunirudisha, lakini kuna mabosi. Ya, kwa sababu unajua watu wenye hela zao kidogo wana nguvu. Kuna watu walikuwa wanakuja, bwana ulikuwa unaimba vizuri, unajua ukiwekezewa dau nzuri unaweza ukatoka. Kwa hiyo tufanye kazi. Au tu mabosi bosi.
Yeah.
Lakini kwa sababu nilikuwa tayari nishasimamia kwenye huo upande, siwezi nikarudi nyuma.
Yes, ulikuwa ukimkopi Innoss'B. Sasa unajutia kile ulichokuwa unakifanya? Kopi Innoss'B.
Amna, sijuti kwa sababu pia ilikuwa ni sehemu ya maisha ya kwa hiyo huwa sijutii, lakini hadi sasa hivi nipo kwenye, na mimi ni Mkristo, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanyaga jamaa anavipendaga, kama kuna kutoa, huwa anatoa. Ya anatoaga mfano kwao kule kukitokea janga, si unajua Goma, mara vita, mara volcano, huwa anatoa ile nani, ile huwa anatoa sadaka zake kuwapa watu. Ile sitaki misaada, yani anatoaga sadaka.
Sadaka, yeah.
Ya anajengea watu kasi za kukaa. Kwa vile vitu anavyovifanya kuna muda anavipendaga. Ya na anapofanya kitu ambacho si mimi si akiendani na maadili yangu, kwa hiyo si hivyo sifuatilii.
Yes, kuachana na kubadilisha mtazamo kutoka kwa msanii na kumrudia Mungu, ni kitu gani kingine ambacho mpaka sasa unakijutia ambacho ulikifanya kwenye usanii?
Kwenye usanii kuna maagano mengi sana ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo huwa nayajutia, lakini sijutii kwa sababu tayari nimeshayaungama, nimemaliza, nimesafikana, niko fresh, nimeoshwa kabisa na damu ya Yesu.
Yes. Yes, unaweza kuchukua dakika kadhaa kuwashauri wasanii ambao uliwaacha huko.
Yes. Mimi cha kuwashauri ni kwamba unajua Mungu ndo ametuumba na Mungu anakuwa yupo proud sana anapotuona sisi. Kila kiungo cha mwili wetu kinamrudishia sifa na utukufu. Kwa Kwa kama ni kuimba, wewe shida yako si kuimba tu. Unaweza ukafanya gospel ukaimba. Ya, kuna huyu mama sasa hivi ana rap kwenye engo ya kwaya. Kwa hiyo anafanya. So ni hivyo, kwa waje kwa Yesu. Kuna raha. Yeah.
Binafsi yangu mimi nimewahi kushuhudia wasanii wa gospel si mmoja, ni zaidi ya wawili na sio chini ya watatu, wakitumia kilevi kabla ya kwenda kufanya mambo yao, kwenda studio wakachukua sehemu, wakachukua vilevi wakatumia kupata vibe. Hii ushawahi kutana nayo na wewe baada ya kuingia kwenye huo ulimwengu wa gospel?
Mimi katika maisha yangu yote na pamoja ambavyo nilikuwa nipo kwenye ulimwengu huko wa kidunia, mimi sio mtumiaji wa vilevi. Na siamini kwamba kitu ambacho sina uwezo wa kukifanya kama pombe inaweza ikanipatia uwezo wa kukifanya. Ya, ila nachoamini tu ni kwamba ni namna tu ya kuvaa husika. Ya, sehemu ya watu wengi ukiamua ujifanye kwamba wale watu waoni, mbona rahisi tu. Yaani unawasimplify kabisa.
Sio lazima utumie pombe.
Sio lazima utumie pombe. Wao tu wanakuwa na moyo wa kutumia pombe, yani ni tabia yao. Na hakuna Mkristo wa hiyo hali, hawapo. Yani hao ni watu tu wanakuja kujificha tu kwenye huo uvuli, lakini hawako huko.
Wamewavamia.
Yeye wamevamia kabisa. Yeah.
Ya, shukrani sana. Na ni machache kuhusu kile ambacho ulikuwa ukifanya back in days, na nafikiri ni muda wa kuzungumzia hichi ambacho mpaka sasa unakifanya. Sasa hivi umekuwa ni mfanyabiashara, jina lako linakimbia sana. Sasa hivi jina lako linaimbwa sana. Mtu akihitaji bidhaa ya perfume, mafuta, kitu cha kwanza ni jina lako linamjia kwenye kichwa chake. Nafikiri tuzungumze kwanza kuhusu hili. Ulianzaje kuwa mfanyabiashara ambaye kinyumbani tunamuita machinga? Ulianzaje kuwa machinga, unatembeza bidhaa, unatembea kambi ambayo ina watu zaidi ya 150,000, kila sehemu unajitahidi kufika. Ilikuwaje safari yako mpaka kuingia kwenye biashara?
Ya, mimi cha kwanza kabisa msukumo ni njaa. Ya, njaa kabisa, yani hakuna mwalimu ambaye anamzidi njaa. So njaa inapozidi inakupa akili nifanye nini. Kwa nilipoona hali inakuwa ngumu na kidogo nilisoma nikafika hadi form 6 na nina certificate yangu, nikawa naomba kazi. Na mimi sikusoma kwamba ya kizembezembe, mimi nilikuwa mwanafunzi kweli. Sehemu yoyote ambayo nilisoma, sio kujisifia kweli. Sehemu yoyote ambayo nilisoma mimi niliacha jina. Kwa hiyo kifupi nilikuwa najiamini kwenye engo ya kusoma. Na nilipomaliza kusoma nilitegemea nimalize na nipate kazi ya kufundisha labda kulingana na uwezo ambao ulikuwa. So nilivyomaliza hapo sikupata kazi kama nilivyotegemea. Nilikuwa nakosa mara nyingi. So nilivyokuwa nakosa kazi nikajifunza nifanye nini. Ikabidi sasa niingie kwenye hizo mabiashara. Nilianza kwanza kukopesha vitu tight, chupi nini. Na kwenye kukopesha hizo vitu ndo nikazama kwenye perfume, na ilikuja automatic tu. Nilikuwa na perfume yangu moja ya kutumia, nikawa nimeenda nao kwenye mzigo wa kukopesha. Watu walivyoona perfume wakachangamkia sana kuliko vile vitu. Nikasema ina maana watu ni mimi nimewaletea chupi, wao wanachangamkia perfume. Inawezekana labda kwenye perfume kuna upepo. Nikajaribu sasa. So Mungu akasaidia, nikaanza. Nilivyoanza nikafeli kwanza, nikaanguka kabisa, nikaishiwa. Cause wife aliumwa kipindi hicho, nikawekeza kwenye kumtibisha, nikapoteza, yani sikuwa hata na mie.
Anza sifuri.
Nikabaki kabisa kwenye sifuri. Ikabidi tena nikauza betri yangu ya ndani ya umeme. Niliuza 40,000 ndio nilianzaga nayo hadi leo, namshukuru Mungu kwa sababu napiga hatua, naenda levels kidogo.
Kazi unaoifanya kabla yako walitangulia watu wengi wakiifanya. Ni ushindani gani ulikutana nao mtaani?
Kwanza mimi naamini sana kwenye kushindana na mimi mwenyewe. Siamini sana kwenye kushindana na mtu, kwa sababu najua kila mtu anafanya kwa engo yake na kila mtu ana wito wake kwenye ile biashara. Kifupi mimi huwaga nashindana na jana yangu. Na nilivyoanza biashara mimi sikuenda kwenye kushindana na mtu, maana kuna watu walikutana na mitaji kuliko mimi. Mimi wa 40,000 ni nini? Wakati kuna watu wamekutana na mamilioni 40. So mimi nilianza kwanza kupambana na jana yangu, nihakikishe kwamba niwe na change, niwe nabadilika tofauti na jana. Kwa hiyo sikuwa na changamoto yoyote, nilikuwa najisikia kile ambacho niko nacho ndo kikubwa changu. Kwa hiyo nikakiwekea uzito sana kupambana.
Ni mbinu gani ambayo ulitumia kuteka soko la hapa nyumbani?
Kwanza soko la hapa mimi nilipambana sana kwenye kukesha kuhakikisha naangalia saikolojia ya wateja. Mimi ni msomaji sana wa vitabu. Nasoma sana vitabu. Kwa hiyo huwa nafuatia sana vitabu vya Joel na Nauka. Nasoma saikolojia ya mteja, nijue mteja anaweza kuhitaji nini kwa muda gani, na biashara yangu naweza kuwa na shift vipi, kushift gear, yani isikae engo moja. Kwa hiyo nilijifunza sana wateja wetu wanataka nini na yani vile vitu ambavyo walikutaniwa kabla yangu hawaviletagi. Na kwa nini hawaviletagi? Na mimi nikivileta je vitaninufaisha? Kwa hiyo nilianza kudili sana na udhaifu wa wengine, vitu ambavyo havipo.
Yes, hapa kambini kuna makundi mengi ya wafanyabiashara, hasa upande wa wenzetu kutoka Burundi, ni wafanyabiashara wengi sana kule, na kule wanakuwa na sifa ya kuwa na vitu vya bei nafuu sana. Uliwezaje kushindana na hawa watu ambao pia tunawategemea hapa nyumbani? Tukihitaji vitu lazima tuende upande wao.
Ya kwanza ni kwamba wale watu mimi nilichokuja kugundua ni kwamba wanaga bei nzuri. Ni vile tu tulijikaririsha. Ushatoka hapa nyumbani, yani lengo lako ni kwamba naenda kwa Warundi maana ndo wana bei nzuri. Lakini haukuacha najua kwamba kwa jirani yako bei ikoje. Ina maana umejijengea. Kwa hiyo hawana bei nzuri sana kivile, lakini niliangalia udhaifu wao. Wao wanarangua vitu Mvugwe. Watu wa Mvugwe wanarangua vitu Mwanza. Kwa mimi nipiga hatua ya kurangua vitu sehemu ambako kuna rangua wale ambao wanawarangulisha wao. Nikaanza kuleta hivyo vitu. Ina maana mimi na wanaowarangulisha tunarangulia sehemu moja. Na kuna vitu ambavyo naleta sehemu ambayo wale yani tuseme mimi na watripe wale watu. Mimi naenda mbali sana kuliko wao. Kwa hiyo ninapoleta vile vitu nakuja kuviuza bei ambazo wao wanarangua. Yani ile bei wanaorangua wao ndio ambao mimi nauza. Na nikajenga sasa kwenda kuuza kwao kwa sababu wao wanakuja kwetu na mimi nikawa naenda kwao. Kwa watu walivyokuwa wanatoka hapa wakifika kule, sasa amekimbia kununua huku. Anafika kule anakuta mimi nimezungukwa na Warundi. Si ndio wenye bei nzuri? Wanaacha ndugu zao wananizunguka mimi, wakaanza kuamini kwamba ina maana kumbe hata watu wana bei nzuri. Kwa hiyo ndio kilinijengea mimi soko sasa, nikaanza kuona mimi naaminika kwa sababu mimi kwanza mimi huaga simu sisemagi bei za kupunguzana. Mimi wateja wangu wananizoea. Nikisema bei analipia. Mimi sio mtu wa yani kuna maana kuna kitu ambacho kina bei kubwa, afu kuna kitu ambacho kinawekwa bei kubwa. Kuna kitu kina bei ndogo lakini unaweka bei kubwa ile mpunguzane upigane pigane tu. Mimi hizo vitu sina. Mimi nakwambia bei ya kuuza unanunua, unajikataa. Ina maana bei ukisikia tu bei shilingi ngapi? 8,000. Ah, mbona ule Mrundi ni 12,000. Kumbe Mrundi anauzaga 12,000 ili wapunguzane. Mimi sina vya kupunguzana. Kwa moja kwa moja naona na bei nzuri ananunua, anasema hiyo ndo nilijenga.
Tunaishi na jamii ambayo tunapenda kukopa sana mzee. Hii hali unaihandle vipi?
Ya, unajua hakuna biashara ambayo haikopeshwi, hata ya figo nahisi wanakuwaga nakopesha. Lakini sasa mimi nakuwaga na kauli moja. Mteja wangu yeyote anajua hii kauli na wanajua wakinisikia hapa watasikia, wataelewa. Huwa nawaambia kwamba mimi mtaji sio wangu, ila ya kwangu mimi ni faida. Kwa hiyo unapokopa kitu kwangu, mimi nakwambia mali ya kile kitu. Unalipia mali, unabaki na faida yangu. Faida yangu hata ukinidhulumu haina shida, ila mimi mali yangu irudi ili niendelee na biashara zangu basi. Kifupi huwa sikopeshi kitu kizima kizima. Kwa mfano tuseme kama ni simu ni 200,000, nimerangua 180,000, nipe 180,000 na 80,000 baki na 20,000, tuendelee na biashara.
Kwa hiyo baki na faida, mali nipatie.
Mali nipatie uhakika, hata baba yangu hicho anakielewa, mama yangu hicho anakielewa. Mimi mwenyewe hapa kwangu kama sijapata faida atulaji wanaelewa.
Yes, kuna ile nasema ndugu akopeshi. Unazingatia hili sana na wewe?
Of course ndugu akopeshwi, lakini anategemea ni ndugu gani. Kuna ndugu ambaye ni hustler pia anajua biashara, kwa hiyo huyo unaweza kumkopesha kwa kulingana na vile ulivyoweka mikakati. Mimi kwa mikakati yangu hii hivi tu, hata baba akija nipe mali baki na faida humo humo
Yes, kipato unachokipata kwa siku kinakutosha
kabisa.
kabisa na uhangaiki, una haja ya kupiga simu mamtoni sehemu nyingine?
Amna. Mimi kuna vitu ambavyo huwaga naweza nikapiga simu mamtoni, sikatai, inategemeana. Kwa mfano kuna kitu kimekuja ambacho kipo juu ya uwezo ambao niko nao kwa ule muda, naweza nikapiga simu, lakini mimi sipigagi simu kwenye mambo yangu yani madogo madogo, mkaa, sijui unga, hapana. Mimi naweza kapiga simu kwa mfano mtoto wangu ameumwa, alafu mfano kuna dawa inahitajika kama 500,000. Sasa mimi nilikuwa na laki, mfano nilikuwa na 400,000, hapo naweza nikaomba msaada kidogo ikiwezekana. Kwa hiyo vitu kama na hivyo.
Mara ya mwisho kuingiza pesa ndogo ukiingia kwenye roots za kufanya biashara yako uliingiza kiasi gani?
Mara mwisho ni shilingi 15,000. Maana mimi huwaga natumika masaa 5 ya 15,000 ndo.
Ulijisemeaje siku hiyo ambayo uliingiza pesa ndogo?
Nilifurahi, nilishukuru Mungu kwa sababu kuna kipindi ambacho mimi na mke wangu, akaunti yetu ya mke na mume, tushawahi kuishi miezi 5 bila kupata shilingi 500. Kwa hiyo ninapopata 15,000, humo mna 500 nyingi ambazo sikuwa nazipata kwa miezi 5, ila nimeipata 15,000 kwa siku moja. Namshukuru Mungu sana tena kwa masaa. Kwa hiyo nafurahi sana. Kwa hivyo hata nikipata 5,000 fresh sana, hata nikipata buku tu mimi nafurahi sana. Jero nilikuwa naikosa.
Yes, sasa hivi nimeipata.
Yeah, nimeipata.
Na kuingiza pesa kubwa ni kiasi gani ambacho hujawahi kuvunja rekodi?
Kuna muda niliwahi kupata 100,000 kwa masaa machache sana ya faida. Ya, niliwahi kupata 100,000. Kuna mzigo niliagiza Kongo ukafika. Mzigo ulifika saa 11 jioni, nikaenda kuuza huo mzigo hadi kufika saa 12:30, nikawa nimepata 100,000 ya faida. Sijawahi kuvunja hiyo rekodi.
Yes.
Wewe kama mfanyabiashara, naomba kwanza tuliongelee hili kwa upana zaidi. Umekuwa ni mjasiriamali mzuri sana, bado ni kijana. Ni kwa nini ofisi zinazofungwa ni nyingi sana hapa kambini kuliko ofisi zinazofunguliwa?
Ya ofisi zinazofunguliwa zinakuwa zinazofungwa ni nyingi kuliko zinazofunguliwa, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanafanya biashara ambazo hawajui namna kuzifanya. Kwa hiyo ni watu ambao hawaelewi anachokifanya, ni anafanya kwa sababu fulani anafanya. Na yeye ana mitaji basi. Mimi nilianza na 40,000. Wewe unakuja kutaka kuanza hii biashara na milioni 2. Angalikuwa mimi ambaye nilianza na 40,000. Kwa hiyo kutakuwa tofauti ambao utaingia nao. Wao hujui, wewe unakuja unapiga sababu ule jamaa anavyoendelea, alianza alikuwa na nyumba ya nyasi, alikuwa anatumia simu ya Itel, lakini sasa hivi ana Samsung, ana hivi. Ina maana anapata hela nyingi. Wewe unanitafakari. So utakapokuja na ile idea unasema na mtaji wake unakadiria labda ni milioni 1. Kwa mimi nikiingia na milioni 5 nitakuwa napata hela nyingi. Kumbe mimi sipati hela kwa sababu ya mtaji. Inawezekana mimi napata hela kwa sababu ya jina. Sasa utakapokuja kufika unakuja kuzika hela. Kwa hiyo mimi hapa kambini nina uwezo wa kublutiki kitu. Hapa kambini nina uwezo wa kublutiki, sijui unanielewa.
Yeah.
Yaani mimi nikisema kwamba hiki kitu hii ndio OG. Hata kama ikiwa fake kwa haya mazingira yetu nina uwezo wa kukiblutiki kitu.
Na watu wakakubali.
Na wakakubali. Hapo hapahitaji mtaji. Kwa sababu unakuja na milioni 5 kwa sababu ufikie viwango vyangu ni vigumu. Kwa hiyo watu wanafanya vitu ambavyo hawajui, na ndio maana wanakuja kuwekeza hela sehemu ambayo ni ya kuzika. Kuna mtu anakuja kuingia kwenye biashara ana milioni 5, anabeba milioni 3 anawekeza kwa waganga. Sasa ajui ile biashara labda inahitaji vya waganga, inahitaji tu IQ. Kwa hiyo ni hivyo, ina maana wengi wanafanya biashara ambazo hawajua, hawajajua, hawajapeleleza kuhusu ile biashara. Anawekeza hela sehemu ambayo hajui, na ndio maana nyingi zinafungwa. Mwezi mmoja anaenda kuona, kumbe ndio hivi, mbona ni tofauti? Mbona jamaa ule au ule atakuwa na njia zake zingine. Moja kwa moja anaanza kuona wewe ni Freemason. Ule atakuwa njia sio ile biashara tu. Pale ni kivuli tu anawekeza tu kwa sababu tuone anafanya kazi lakini ana njia zake zingine. Unaona, kwa hiyo ni hivyo.
Yeah. Back in days tulikushuhudia uko Dar unapiga picha nini kwa kule. Uzuri ni kwamba na mimi nilikuwepo, tumechangia msafara, tumerudi pamoja, vitu kama hizo. Lakini nilikuwa na swali la kujiuliza, kwa nini kaka amekuja Dar es Salaam halafu hajarudi kama vile watu tulivyofikiria utarudi? Shop zimekuwa kubwa, yani ukubwa wako ukaongezeka maradufu sababu umeshafika Dar es Salaam na huko ndo kuna chimbo ya vitu vingi. Kwa nini hakuja kutazama kwenye mtazamo huu ambao tulitegemea utakuja nao lakini ikawa ni tofauti?
Kwanza mimi huwaga naishi kwa malengo. Kila ninachokifanya nalenga. Mimi sikuenda kufanya biashara kwa sababu biashara zangu nazifanyaga da na nipo hapa. Biashara zangu nyingi zinatoka da na niko hapa. Lakini kuna changamoto nilikuwa nipata kwenye biashara zangu. Kuna ndugu zetu hao wanaoenda da. Na naweza kuwa niko na mteja wangu hapa, tunaongea bei, tuna bargain. Yeye anakuja hapa anasema, hiyo hapo da ni 5,000 tu hiyo. Unaona? Ashaniharibia hivyo. Mtu anaposikia da, kumbe ni hivyo jamaa anapata faida nyingi. Kumbe hata sio hivyo, amesema tu kwa sababu tujue alifika da. Sasa nikaona, mbona mimi nifanya biashara ambaye sijafika da, kwa nini hivi? Acha kwanza niende da. Kwa hiyo safari ile nilienda da kuona da. Kwa sababu ya nini? Mtu atakapokuja kusema vitu vya da na mimi nimjibie. Nilikuwa nashindwa kujibia anaposema kwamba hiyo da ni 5,000, sitasema kwa sababu da sipajui. Kwa hiyo nilienda kwa sababu ya hilo lengo, nione da ya wanaosema sema, nione watu wanavyohasu, nijiongeze, yani nione, kwa sababu unajua sisi hapa tunapata hela. Kwa mfano nimesema nimepata 15,000. Sina uhakika kama Dar es Salaam kuna watu wengi pale Kariakoo wanaozunguka mle wanapata hiyo hela kwa siku. Lakini hiyo hela kuna watu wanaidharau huku kwetu. So nilienda da kujifunza nijue kweli hizi tunazopata hapa ni nzuri au vipi. Kwa hiyo nikaenda kuona, kwa nikajifunza, na nadhani ulikuwa naona nilikuwa nakaa hapa nasimama. Kuna muda macho alikuwa anachoka hata kama sikufanya kazi. Nikasema kwa mtu anasema kwamba naenda kufanya kazi yoyote, mshauri mara mbili mbili. Unasimama tu pale Karume unaangalia hivi, macho yanachoka na watu wanavyopita. Kumbe hata omba omba anakuaga na megaphone ya kuomba nayo.
Omba na speaker.
Ana speaker na wani. So nikajifunza kwamba kweli huku kuna mzunguko wa hela. Kwa hiyo hii hela ambayo tunaipata humu tuitengenezee miundombinu tu ya kuipata ipo.
Ya, kuachana na ulivyosema, kuna jambo lingine ambalo limekusaidia baada ya wewe kwenda Dar kurudi hivi.
Yeah. Yapo mengi sana.
Jambo gani ambalo pia kwenda Dar lilikuongeza hatua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine?
Kwa kule kwanza nilienda kujifunza kwamba mimi kuna vitu nilikuwa naviuza kina jistukia sema hapa siweki bei kubwa kabisa. Nikaja kugundua kwamba vitu vingi ninavyoviuza hapa Na wanavuza dau unapokuwa unanunua kitu kimoja bei ni sawa sawa. Yaani zile bei unazouza kitu hapa ni sawa na bei za ada kama unanunua kitu kimoja. Kwa hiyo mimi bei ninazozipata ni ndogo kwa sababu nanunua vitu vya jumla. Lakini bei ni ile moja, kwa hiyo nikajisikia utulivu wa moyo kwa sababu naumia sana napokuwa namuuzia mtu kitu ambacho naona kama anaumia. Japokuwa mimi nafanya biashara ya maslahi, lakini naumia sana kumuumiza mtu. Kwa hiyo nikajisikia moyo wangu umetulia kwamba nauza vitu kwa bei nzuri. Hicho nacho nijifunza. Pia nijifunza kwamba watu kule maisha ni magumu. Kuna watu wanalipa maji, analipa kodi, analipa umeme, analipa serikali sijui za nini, sijui takataka.
Taka taka.
Vitu ambavyo mimi huku sivilipi. Yaani sikumbukagi, silipi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nijifunza vitu vingi kwamba nipo kwenye nafasi nzuri ya kutafuta hela na hela haiongeagi.
Fanya hela.
Yaani hela inakuwa popote unapofika ukiwa nayo unaheshimika, na kama unavyojua ya tulipokuwa nakaa watu waliheshimu kwa sababu tulikuwa nayo. Hawakutudharau kwa sababu tumetoka Kigoma au ni, ila hela tuliokuwa nayo pale ilikuwa inaweka heshima. Tukidondosha jero wanasikia mlio wa jero wanakuja kuomba kwa sababu tulikuwa na hela.
Yes, shukrani sana.
Yeah.
Na wewe ni mfanyabiashara pia unaendesha familia yako vyema kabisa. Vipi simu yako ina password?
Simu yangu hainaga password.
Kwa nini mfanyabiashara afu simu haina password?
Kwanza yani mtu anayeweka password ni muoga. Zamani nilikuwa naweka password kwa sababu ya mwizi anaweza kaokota, anaweza akaiba, aende kushindwa kufungua nirudishe simu, au nikadondosha mtu aniletee.
Moga.
Sasa hivi naflashiwa password ya nini? Na ukiangalia hapa nyumbani kwangu kote hapa kila mtu ni machinga. Kwa hiyo muda wote anahitajika aje apokee simu asikie order. Muda wote anahitajika afike WhatsApp yangu angalie kuna message ya order. Kifupi simu yangu ni ya biashara, simu yangu ni duka, na duka langu linauzwa na kila mtu hapa nyumbani. Kwenye simu yangu kuna picha za familia, mwanangu anahitajika azipekue muda wote, angalie bibi yake, amuone mjomba wake. So simu yangu iko hivyo. Na kingine kitu kinachosababisha watu waweke password ni michepuko, ila mimi sinaga tena mambo ya michepuko. Kwa hiyo niko free sana
Unaamini katika huo msimamo wako?
sana. Maana nilivifanya sana hivyo vitu, nishavichoka, nilifanya sana na sasa hivi nimeamua kutulia sasa. Kwa hiyo sina muda na hiyo, yani password mtu anaogopa. Nikikosa kuweka password wife akija kufungua simu atakuta message ya tukutane pale tunapokutanaga. Sasa mimi sina hizo vitu tena, password ya nini? Kwa hiyo mtu akiiba simu apeleke tu kama ambavyo angeenda kuflash, aende nayo tu kimya kimya.
Yeah.
Kwa hiyo haina shida.
Kwa hiyo unatushauri nini sisi vijana ambao tuna michepuko? Eh? Nawakilisha watu wengine. Sio kwamba mimi na mchepuko, nawakilisha watu wengine. Yeah.
Hiyo michepuko inategemea na muda, ukifika utaacha. Mimi kipindi naanza kuokoka, Dogo Majaliwa aliniambia kwamba brother, mimi naona una muziki ya kina Zuchu na muziki ya fulani. Ya mimi ya kwangu nilifuta, lakini siwezi nikakwambia ufute, ila muda ukifika utafuta. Ya na kweli nilifuta muda wangu ulipofika. Na password nilitoa muda wangu ambao nilisikia kwamba sina tena haja ya password. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba kuna siku mtatoa password.
Sisi tukijipata.
Ya Mungu akitaka mtatoa password.
Yes, na nimalize kwa sababu tumeongea sana. Kuna hili hapa ambalo tumeanza nalo usanii, tukaja kumaliza na kazi yako mpaka sasa unaoifanya. Na ningeomba ulifafanue hili. Binafsi naamini kwamba kutoka kwenye usanii ambako kidogo tulikuona maisha yanabadilika, unaelekea pazuri na kuja kurudi kwenye maisha ya umachinga, basi ni kupotea. Na sidhani kama huu ni mtazamo wangu tu binafsi, kuna watu wengine pia wanakutazama kama hivi kwamba alifeli ule mziki, alifeli ndo ulikuwa unampeleka pazuri, unaona sasa hivi amekuwa ni machinga. Unajua watu tunamtazama kusema kwamba machinga ni mtu ambaye ana maisha ya chini sana kwa hapa nyumbani kwetu, lakini sehemu nyingine hao ni watu wakubwa. Lakini hata hivyo tu sehemu nyingine kuna watu wengine wanawadharau machinga. Kwa hivyo kuna watu wanakudharau kwa sababu unapita na baiskeli na mafuta nini. Alifeli mziki, sasa hivi anafanya kazi ya kuuza mafuta. Unawajibuje watu ni mtazamo kama huu wa kwangu?
Sawa, hebu nisubiri kidogo niingie chumbani.
Bana, ngoja tumsubiri kijana mdogo machinga anakuja kutujibu kwa vitendo. Ngoja tuone anakuja na kitu gani. Yeah.
Ya, unaona kaka deli hapa?
Yeah.
Aka ni kadogo sana, kanini katika biashara zangu aka ni kadogo kuliko vyote.
Okay.
Hapa na perfume hizi ni perfume zipo ngapi hizi? Ngapi hizi? 5 eh?
Tano hizo. Yeah.
Ya. Hizi perfume, kila perfume moja hapa ni 100,000.
Kila perfume 100,000.
Ya, yani hapa hivi hizi hapa ni 500,000.
Kwa hiyo aka kadeli kana 500,000 kwanza.
Ya, na kuna vitu vingine humu ndani. Sasa hizo perfume hapo na uhakika sidhani kama tukienda tunapekua kwa wasanii wa kambini kwa sasa. Tuwapekue pekue sasa hivi, sina uhakika kama kuna mtu ambaye ana 200,000. Sina uhakika kama anayo mkononi hivi. Sina, mimi nawajua na niliishi yale maisha.
Okay.
Ya, ila mimi hiyo hapo ni kitu kadogo, najua unaonaga kikapu ambacho natembeaga nacho. Sasa haka ndo kana 500,000 haka. Hivyo na uhakika kile kingine kikapu kina shilingi ngapi? So Instagram, I mean TikTok ya Nyago nilipata hasira sana. Nikaona Watanzania wanasema hawa viumbe ni wanaishi kwenye Tanzania yetu au na wenyewe wana Tanzania yao. Niliona hizo comment. Zilinipa hasira sana. Sababu ya wao kusema hivyo ilikuwa ni nini? Waliona Nyago ana pikipiki, Nyago ana viatu vya 200,000, ila background wakaona nyumba yake ilivyo, ndio wakawa tuita sisi viumbe. Kifupi sisi tuna lifestyle yetu ya kuwa na vitu vya bei kubwa, lakini tunapokaa ni pabaya. So ni kitu ambacho kilinipa hasira sana. Ningetamani kila kwa wao sasa ni washauri kwanza kiusanii wao huko. Nisiwalete kwanza eti waje kwa Yesu. Kwanza kwa hiyo maisha yao wajitahidi sana kuwa vile wanavyokuwa navyo, pia wajitengenezee mazingira ya kujiheshimisha na kwa vile ambavyo ina maana hela wanaoipata waitumie vizuri. Hela kweli wanaipata lakini wanaiharibu sana. Kuna mtu anaweza kawa na milioni 1, mimi nikawa na 10,000. Ile 10,000 yangu baada ya siku mbili kwenye ile 10,000 yangu ukatoka msaada tena kumsaidia yeye, na yeye alikuwa na milioni 1. Kwa hiyo ndo maisha ambayo wanaishi. Kwa hiyo mimi sio kwamba sikujipata na sijajipata kweli, lakini maisha yangu ya sasa ni tofauti na maisha ya usanii, kwa sababu kwa sasa nina hekima ya kutumia hela na hela zangu zinapanda hazipungui, sababu nanunua vitu kwa mipangilio, najua nawekeza. Kwa hiyo ni hivyo.
Tofauti na ulivyokuwa kwenye usanii.
Nilivyokuwa kwenye usanii nilikuwa nafanya vitu vya miemko tu. Tetema tunaenda. Sijui nini tununue, sijui nguo gani, naenda. Sasa hivi tu simple kawaida tu. Yaani kwa hiyo vitu vingi havichukulia kawaida, hekima imekuwa
Kwa hiyo kwa kuwajibu unamaanisha kwamba sasa hivi kuna umachinga unapiga hela kuliko vile wanavyofikiria.
ya kwenye machinga napiga hela kuliko wanavyofikiria, kwa sababu niseme kwanza hichi, Mungu ashanikataza kujisifia, lakini nataka niwaonyeshe clear ni kwamba hapa kwetu nyumbani hapa, maana kuna kupata hela kwenye mziki na kupata hela kupitia mziki. Asilimia kubwa wanapata hela kupitia mziki, hawapati hela kwenye mziki.
Kwa hiyo mziki wao hauwalipi.
Mziki wao walipi, lakini kupitia mziki wanapata hela, kwa sababu ukiwa na bosi anakusupport, anategemea kwamba labda mwakani tunaweza tukaanza kulipa, hata kuacha vile vile atakuwa anakupa hivi kile kila kimoja. Kwa hapo ndo kupata kupitia mziki, lakini mziki haulipi. So ndo hela wanazozipata. Sasa zile hela wanazozipata wanaziharibu. Ila sijasema kwamba ni wote, maana kuna ambao wanalipa kama Nyago sasa hivi nahisi analipa. Ya, kwa hiyo ni wachache, sio wengi. Kwa hiyo kila unachopewa sasa mtu anampa, yeye anafikiri yaani, uongo huu, hao watu wanaongopaga sana. Utakuta hela huko Marekani anazipata hivi, mimi ananipa kalaki tu, ailipi, anakupa ni msaada tu. Sasa anavimba nako kale kalaki, akipata anaenda huku, akipata hivi anaenda kuharibu. Mimi hiyo betri niliyouza ilikuja kwenye usanii. Ina maana na hela nazozitumia kwa sasa imetoka kwenye usanii, kwa sababu hiyo betri nilinunua kwenye hela za bosi wangu, ninunuliaga betri ya kuchaji simu nisiwe nakosa kuwa hewani. Hiyo betri ndio niliuzaga baada ya maisha kuwa magumu, ndio nikaanza perfume zangu. Ina maana hela za kutoka kwenye usanii, 40 yangu kwenye usanii. Ila wao wanatumia 400 ya usanii na wanajaribu. Mwisho wa siku tunawaona wanafeli, kuna wanaodaiwa mapikipiki online, kuna wanaofanya nini, vitu kama na hivyo. So maisha yako hivyo, lakini watulie. Yeah, watulie. Na sana sana niwaambie tu ni kwamba waje kwa Yesu Kristo, kwa sababu ndo kuna hekima sana. Ya, ukiwa unamtumikia Mungu unakuwa unafanya vitu ambavyo vina mipangilio sana, yani vitu ambavyo vimetulia, yani vimepoa. Yani utakuwa unaishi maisha ambayo hautoki kwenye chat, yani ni kama mziki wa Kongo. Yani kila siku unapigwa. Yani utakuwa unaishi tu. Ile mimi swali la kusema oh, vipi siku hizi maisha vipi? Mimi kwangu nakuwa poa tu. Kila siku niko poa tu, yani nimeridhika na hali yote nikikumbuka nilikotoka. Kwa hiyo ni hivyo.
Yes, kwa kumaliza kabisa, wewe ni mjasiriamali, wewe pia unaongea mambo ya kiuokovu, lakini pia unawashauri wasanii. Hapo kwenye ujasiriamali kuna watu wanasema kwamba sasa hivi kambini hakuna ajira, ndio maana vijana wengi wanaishia maisha moja ambayo sio rafiki sana. Wewe kweli katika huu mtazamo wa kwamba hapa nyumbani hakuna kazi, unakubaliana nao?
Naweza nikakubaliana nao, lakini sikubaliana nao kwa sababu kazi zinafanyika, ni utayari tu. Mimi hapa nahisi uliwahi kuona nilikuwa na wafanyakazi kama 4 hivi, ila sasa hivi nimebaki tena mwenyewe. So na sio kwamba hawapati mshahara, wanapata hela, kwa sababu katika kampuni ambazo zinalipa kambini, mimi ya kwangu pia imo kati ya watu ambao wanalipa vizuri. Ya hizi shirika ambazo watu wanatumika kazi, hakuna shirika inayolipa watu kuliko kama mimi. Kwa mimi mfanyakazi wangu kwa mwezi akitumika vizuri, akitumika zile siku 30, ana uwezo wa kupata kuanzia 200,000 kupandisha, na maana 200,000 ni amepungukiwa.
Sasa sidhani kama kuna shirika ambalo inampa mtu 200,000. Ya, kwa hiyo mimi hizo hela wanazipataga, lakini wakipata za kwenye simu wanasahau kazi kwanza. Sasa mimi kazi nimeweka ndo kama maisha yangu, so kazi zipo. Shida ni kwamba watu wanapenda vikubwa ambavyo hawana. Ya, mtu akikuta mtu amesomesha huko, anasikia mtu anasema, "Nimeshukuru kabisa nimeiona hiyo hela." Anatoka huko na spidi ya kutumiwa na kuja kuweka bando, ni anasumbua watu kwenye simu, message nini. Kwa hiyo amewekeza sana kwenye engo ya kuomba, lakini ukitaka kutumika kazi, kazi zipo. Kazi zipo, yaani haijalishi ni kazi gani, lakini kazi zipo na utapanga tu uriziki. Mimi kuna watu wanakuja kwangu, anakuja kufanya kazi, namuuliza hivi wewe kwa siku uwaga unategemea upate shilingi ngapi? Anasema mimi hata buku kwa siku napenda kabisa. Ina maana amemaanisha 30,000 kwa mwezi, sivyo? Sasa ana mwezi wa kwanza, baada ya kutumika mwezi wa kwanza anapata 200,000. Kufika mwezi wa pili anadharau 200,000. Sasa alikuja na 30 huyo alikuwa anatafuta, anadharau 200,000. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo kazi zipo. Kazi zipo, zipo sana tu. Yaani watu wanafyatua tofali, watu wanachanja kuni, yaani kazi zipo nyingi, ni wewe kuchagua nende wapi. Upige hela. Mimi kikubwa hela tu mzee. Mimi watu wananiambia, "Ai, huyu si alikuwa msanii, huyu msanii anauza mafuta." Sasa shida iko wapi? Mimi sitafuta zangu hela. Ninatafuta hela. Wewe hata unicheke, huko mtaani ukinicheka huyu jamani machinga. Kuna jamani niambiaga mchezaji wa Alliance. Eti Ivan, huyu mjanja unauza vitu vya hivi, unaona unasema unauza eti tunauza nini? Nikamwangalia.
Anakuita mjanja unakuwa machinga.
Na kwa machinga. Nikamwangalia. Nikasema ni utoto tu. Ya, chambo cha Diamond. Hivi tukisema tufanye mdahalo kati mimi na yeye. Tuanze kufanya details, una nini? Mimi nina nini? Tuna nini? Mwisho siku utakuja kumuona tu yeye alichonizidi tu ni sifa tu za zambi zambi tu. Za kuzinizini huko na nini, lakini mambo mengine anizidi. Kwa hiyo amejisikia tu aniite mimi hivyo, lakini bwana usidharau kazi. Hela ni muhimu sana.
Ya, neno moja la kushauri vijana, tumalize. Neno moja la kushauri vijana kwa namna yoyote ile, ushauri ambao utagusa pande yoyote ile ili tunufaike kutoka kwako.
Ya, mimi naweza kuwa furaha yangu sana nikiona tuna ili toleo letu linakuja kuwa ni vijana ambao wanaelewa maisha, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana sasa hivi ni watu ambao wanadharau kazi sana, na tunatanguliza sana starehe, na huwezi ukafanya starehe yoyote bila hela, unaona. Na mwisho wa siku unakuja kuona kwamba katika uzee wetu kutakuja kuwa wazee wa hovyo sana, kwa sababu hautamshauri mtu kitu ambacho haukuweza kukifanya. Huwezi kumshauri mtu kwamba fanya kazi wakati wewe ufanye kazi. So ningependa sana watu tujitume sana kwenye kutafuta hela, pia tujitume sana kwenye kuishi katika maadili ambayo uko fresh. Kifupi tumrudie Mungu, tuishi katika misingi ambayo hata mtu mwingine akikuona anasema kwamba hapa kuna mtu. Ya, hapa kuna mtu kabisa. So hicho ndo kitu ambacho naweza nikawaomba, tujitahidi sana tukae kwenye mstari wa kupenda kufanya kazi, kujishughulisha, tukimtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu anatenda katika kila ambacho tunakifanya.
Tukimtanguliza Mungu.
Alimwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema ni hapa kuna fimbo. Kupitia fimbo nitafanya miujiza. Ndio ikawa ina mara fimbo inageuza maji yakawa matamu, mara ikagawanya bahari, mara ikageuka nyoka. So na mimi kupitia perfume zangu naamini, na nikimwambia Mungu kwamba leo naenda kazini na nataka nifanye kazi ili kufika muda fulani niende kanisani, kwa hiyo nijalie nipate kipato ambacho kitanipa muda wa kwenda kanisani. Kweli Mungu anatenda kupitia zile perfume zangu nazouza. Ya, kwa hiyo ni hivyo, tufanye kazi na tumtangulize Mungu mbele.
Shukrani sana. Bana, anaitwa Bouche Bee, moja kati ya machinga maarufu ambaye alikuwa msanii na sasa anajishughulisha na kuuza mafuta, perfume na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinamuingizia kipato na hakosi pesa ya kupeleka mkono kinywani. Naitwa Shara Update, hii ni Kasaco Media. Nilikuwa na yeye hapa ambapo tutafanya vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kimekwisha na kipindi cha pili ndo tumemaliza kama hivyo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili wa kwanza kupata nondo kutoka kwa Bouche Bee.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.